Hey, leo ninakuelekeza namna gani ambavyo unaweza ukaitumia equalizer. Kwanza labda tuanzie hapo, nini maana ya equalizer? Equalizer inatokana na neno echo, equal, kwa maana equal ni sawa. Kwa hiyo unapo edit jingo au tangazo kwenye Adobe Audition 1.5, unachotakiwa kufahamu ni kitu kimoja tu, sauti ambayo unakuwa umeirekodi, kuna namna ambavyo unaweza ukaiweka sawa, kui-equal, kuifanya iwe sawa, equalizer. Kwa hiyo ipi, kitu gani unataka ukisikie, kitu gani hutaki kukisikia, kitu gani unataka kuongeza, hiyo ndio equalizer. Kwa hiyo unapotumia Adobe Audition 1.5 utaweza uka apply hiyo equalizer ili basi kitu unachokitengeneza kiweze kusikika vizuri kabisa. Sasa nilikuahidi kwamba nitakuelekeza. Wakati mwingine unapoingiza sauti lazima hiyo sauti yako iwe na power. Sasa lazima uangalie ni muda gani sauti yako inakuwa ina power ili basi uweze kuingiza jingo ambayo itasikika vizuri kabisa. Sasa tazama hapa, saizi mimi naingiza sauti, sauti yangu naweza nikasema ina power. Na kuja hapa kwenye kurekodi, tulisema unaweza ukaja hapa kwenye hii button kwa wale ambao kama umeshatazama ile video ya mwanzo, lakini pia naweza nikachagua ni mono au stereo. Nikishasema okay, naangalia, unaweza ukaona hapa sauti yangu ina distort, kwa maana ya kwamba inaingia kwa kiasi kikubwa hadi inazidi ile mistari miekundu kama ambavyo inaweza ikaonekana hapa. Kwa hiyo nafanyaje? Mimi nitaweka stop, alafu nikishaweka stop nitapunguza sauti kutoka kwenye kifaa changu cha kurekodia, alafu nitarekodi tena niangalie. Kwa mfano hapa inaingia vizuri kabisa. Kwa hiyo ninachokifanya naweza nikapunguza tena kidogo ili basi isiweze kuingia kwa kuzidi ile mistari miekundu ambayo ndio boundary au mipaka wakati naingiza jingo yangu. Kwa hiyo napoingiza jingo sasa, naingiza jingo yangu hapa kwa kusema on 1 and 2 DJ Mbesi on the mixing, au unaweza nikasema DJ Nyaku on 1 and 2. Unaweza ukaona hapo, nairudia tena on 1 and 2 DJ Nyaku, DJ Nyaku kwenye mashine. On 1 and 2 DJ Nyaku. Kwa hiyo baada ya kufanya hivyo naweza nikaisikiliza sauti yangu hapa.
On 1 and 2 DJ Nyaku.
Nikasema hii ndio ambayo nataka kuitumia. Nikasikiliza nyingine labda hii.
On 1 and 2 DJ Nyaku.
Nikasikiliza nyingine tena hapa.
DJ Nyaku on 1 and 2.
Unaweza ukaona hapo na
on 1 and 2.
Kwa hiyo hii hapa nitaiondoa, nitaweka silence, lakini pia nitaifuta, nitakuja
on 1 and 2 DJ Nyaku.
Kwa nita highlight, nita silence na nitaiondoa hii kwa sababu sihitaji. Kisha nitakuja tena hapa, nitasema silence, nitaisikiliza tena.
On 1 and 2 DJ Nyaku.
Nahisi kama kuna neno nimefuta, nita undo DJ hapa.
DJ.
Yes, hapo iko sawa. Kwa hiyo namna gani sasa ya kuequalize? Kuequalize ni hatua zote unazopitia ili kuhakikisha sauti yako inakuwa vizuri. Kwa mfano hapa nataka niongeze bass, kwa hiyo nita highlight sauti yangu yote, nitakuja kwenye effect, nitakuja sehemu imeandikwa filter, alafu kuna sehemu imeandikwa parametric equalizer. Naweza nikaachana na hii nikaja hapa quick filter. Ehe. Ikifunguka hii dialog box kuna ambayo ipo kabisa, yani jingo ya mtu jinsi ulivyoitengeneza unaweza ukasave. Kwa mfano huyu Gazizo, Kasanga, unakuwa na hizo preset zake na zingine. Kwa hiyo hapa mimi nitatumia hii bass boost kama hivi, nitasema okay. Nikisikiliza
on 1 and 2 DJ Nyaku.
Baada ya hapo nitakuja tena kwenye effect, alafu nitasema filter. Hii sauti na uwezo wa kui scientific filter. Kagusa hii scientific filter, nikatafuta hapa, labda nimezoea kutumia hii ya polisi, nikasema okay.
On 1 and 2.
Nikimaliza hapo nitaijaza hii sauti yangu kwa kuhakikisha nakuja amplitude, amplify fade, naijaza kwa 3.
Kwa hiyo hapa kuna sehemu imeandikwa kabisa boost kwa 3, itajaa kama hivi, na hii hapa nitaboost kwa 3. Nitaijaza namna hii. Nikimaliza hapo naweza nikasema labda niweke manjonjo, lakini leo nilitaka tu nikuelekeze namna gani ambavyo unaweza ukaequalize. Kama utataka uendelee kucheza na hii equalizer, unaweza ukaja kwenye filter ukatafuta hata hii parametric equalizer ukacheza na hizi, unaisikiliza. Kuna sehemu ya kupreview hapa.
On 1 and 2.
Kwa hapa nikigusa hichi kidoti manual bila kugusa hizi huku, unaweza ukaona inabadilika.
On 1 and 2.
Kwa hiyo unaweza ukajaribu mpaka upate yale matokeo unayoyahitaji.
On 1 and 2.
Baada ya hapo nitakuja tena nitaijaza kwa kuiboost kwa 3, na nikisikiliza ita sound kama ifuatavyo.
On 1 and 2. DJ Nyaku.
Baada ya hapo kuna kitu kinalia ambacho sikihitaji hapa, kwa hiyo nitaweka silence. Nitakuja na hapa nitaweka silence ili iwe na ukimya mzuri kabisa kama hivyo. Baada ya kufanya hivyo, kinachofuata hapa ni mimi tu kuweza kuisave jingo yangu.
On 1 and 2. DJ Nyaku.
Unaweza ukaisikia sasa hivi iko vizuri kabisa. Nikiipeleka kwenye multi track ambapo tulishaona kipindi kilichopita, nikiiwekea sound effect kama hivi, nitatafuta sound effect hapa. Kwa mfano, lazima uwe nazo hizi sound effect ambazo unakuwa umeshazi download. Sound effect hizi hapa, naweza nikafungua production element. Kwa naweza nikachukua hii nikiplay.
On 1 and 2. DJ Nyaku.
Kwa hii na yenyewe nitacheza nayo vizuri ili nihakikishe kwamba haizidiwi background ili basi iweze kurekodi vizuri.
On 1 and 2. DJ Nyaku.
Hivi ndivyo ambavyo unaweza ukarekodi na ukafanya equalizer, lakini kikubwa zaidi hivi vyote unavifanya ukiwa kwenye edit view. Mimi naitwa Edson Nuru Nyaku Nyamweru. Asante sana kwa kutazama Nyaku Solution au NYAKU TV. Unaweza ukanicheki kupitia namba ya simu 0756 723172. Karibu sana.